Jamii ya kifugaji wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wametakiwa kudumisha mila na desturi ya jamii hiyo katika kulinda heshima na maadili. Hayo yamesemwa na aliyekuwa mneki kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Siha, ndugu Meijo Laizer, katika hafla ya kusimikwa kwa Alaigwanani wa rika la Nyangulo katika kata ya Orkolili wilayani humo. Meijo ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kusimikwa kwa Alaigwanani wa rika la Nyangulo ameendelea kusisitiza kwa sherehe za mila zinazofanywa na jamii hiyo si tu kwa sababu ya burudani au kula, bali ni sehemu ya kukumbushana uhalisia wa kuyaishi maadili ya jamii hiyo pamoja na kuheshimiana kutoka rika moja hadi jingine. Sambamba na hilo, ametumia nafasi hiyo pia kumshukuru Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kudumisha mila na desturi za Kiafrika hasa Tanzania. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Orkolili amekemea vikali baadhi ya tabia alizodai zinajitokeza katika maeneo hayo ya baadhi ya wazee, lakini pia alidai kuwepo kwa viongozi wa mila kuwatumia vijana kuwatukana wazee. Wakizungumza kwenye kati tofauti tofauti, baadhi ya viongozi wa mila na viongozi wa serikali pamoja na chama walioongozana na mgeni rasmi huyo, nao wameeleza dhima ya jamii hiyo kuendelea kudumisha mila na desturi yao kutoka rika moja hadi jingine. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Ndugu zangu, mila yetu imejawa na maadili mema. Mila yetu imejawa na nidhamu kubwa sana katika maisha yetu. Mila yetu imejawa na kuheshimiana. Mila yetu imejawa na kudhaminiana, kuona kila mwenzako ni mtu wa maana kuliko hata wewe. Mila yetu imebaki kuwa na heshima kubwa. Na ndugu zangu, nitumie nafasi hii kumshukuru Rais kwa namna ambavyo Rais amekubali kuhakikisha mila na desturi za Kiafrika hasa ya Kitanzania katika jamii zetu inaheshimika na inatambulika. Na tunajua Rais siku zilizopita amewaita machifu na anaendelea kukaa nao. Rais anachokifanya Ni kuwaunganisha Watanzania kutunza maadili ya Kitanzania, kutunza maadili yetu. Vijana wana nafasi leo. Laigwanan umechaguliwa, umepewa fursa hii ya kuwa kiongozi, una wajibu wa kutunza mila na desturi za Kimasai. Zipo mila, hata dini ni mila, dini zetu ni mila. Wakati mwingine nawaambia watu, unajua hizi mila zetu inaweza kawa wakati mwingine zinabeba yale maudhui yaliyoko katika dini zingine, aidha dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu au dini zingine. Ndugu zangu, kuna fursa. Wazee, viongozi wa kimila, mmepewa dhamana, na leo tunampata kijana ambao amepewa fursa ya kuwa kiongozi katika jamii hii. Ana wajibu wa kutunza mila na desturi za Kimasai. Hizo mila zitatusaidia kujenga misingi inayotakiwa katika jamii hii: nidhamu, heshima na kutambuana kwamba huyu ana wajibu kumheshimu mwenzako. Mheshimiwa Nassari ambaye ndio diwani hapa amezungumza, mila yetu ya Kimasai haimruhusu mtu kwenda kumtukana mzee, haimruhusu kwenda kumdhalilisha. Mimi nashukuru mdogo wangu Lomnya, umezungumza na umeona kwamba mzee Nassari ni baba yako, unatambua, unatakiwa umheshimu. Hiyo ndio uongozi. Na ikifika wakati, kwa hiyo dhamira ulionao, inawezekana ikafika huyu baba akasema huyu ni mwanangu, anastahili kubeba majukumu na heshima. Lakini kumtukana na kumdhalilisha baba yako kiongozi ambaye amepewa dhamana na heshima na watu wa Siha, amepewa dhamana na watu wa Rukolili, amepewa heshima eza na wanachama, lazima sisi kama viongozi, hasa vijana, mtambue umuhimu wa kuwaheshimu wazee katika jamii yetu. Na ndugu zangu, jambo lingine ambalo nalizungumza hasa kwa Kiswahili, swala la kutunza ardhi. Ardhi katika jamii yetu, ardhi katika jamii yetu, sasa hivi watu wanaamka wanahamahama. Moja ya vitu ambavyo kwangu mimi ninawaomba ndugu zangu, tuheshimu ardhi. Ardhi ina thamani kubwa sana kwetu. Nataka niwaambie watu wa Kenya ni watu wanaotunza ardhi. Wamasai walioko Kenya wanajali na kuheshimu ardhi na asili yao. Na wale wazee wa kimila ambao wamezungumza habari ya kutunza yale maeneo ya kimila, ni sehemu ya ardhi, lazima tutunze ili asili yetu ibaki mikononi mwetu na katika watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ndugu zangu, tusipofanya hivyo hatutaweza kutunza heshima na mila zetu na heshima zetu na namna ambavyo tunaishi katika tamaduni zetu katika jamii. Ninachoomba sana ndugu zangu, naomba katika hili la ardhi tubaki, ifike mahali tuone kwamba mahali ulipo unastahili kuishi, unastahili kujenga nyumba nzuri, unastahili kutunza miti na mazingira. Lazima uhakikishe kwamba wewe katika jamii yetu unatambua na kuheshimu ardhi ulio naye katika mazingira ya sasa. Na ninawaomba sana ndugu zangu katika hili. Lakini moja ya vitu ambavyo nawaomba ndugu zangu, swala la elimu. Kiongozi wa kimila wa vijana, najua leo nazungumza na vijana ambao miongoni mwao wapo vijana ambao ni magraduate katika nchi hii, wapo wilaya ya Siha, wapo katika kata hii ya Rukolili, wapo katika kata mbalimbali katika wilaya hii ya Siha. Ndugu zangu, misingi ya maisha, misingi ya maendeleo yetu ni elimu. Ninaomba sana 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 ndugu zangu, tuwapeleke watoto shule. Tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba kila nyumba ya mtu wa Siha, kila familia kuna graduate wa chuo kikuu ambao anatoka katika familia zetu, ili waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba nchi yetu na maeneo yetu yanakuwa na watu wasomi ambao wanaweza wakajenga misingi, mwelekeo mzuri wa elimu. Ninachoomba sana katika hili, hasa vijana na Laigwanani, Ninakuomba katika hili, mnapokutana kwenye vikao vyenu, zungumzeni swala la elimu. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo ninaomba sana ndugu zangu. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru Rais kuhusu swala la Ngorongoro. Swala la Ngorongoro ni moja ya vitu ambavyo mimi inawezekana ni mtu mdogo sana kwa sababu ya nafasi ilionayo ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha. Lakini siku aliposimama Rais akamtuma Waziri Lukuvi, akamtuma kiongozi wetu naye mheshimu sana Profesa Kabudi, kuwatuma kwenda kuzungumza na watu wa Ngorongoro. Nimeona watu wale wa Ngorongoro wamekaa siku karibia 4-5 wanalia machozi wakiomba serikali iweze kuangalia maeneo yao asili. Binafsi siku rais alipofanya maamuzi akawatuma viongozi na mawaziri wale, kwa kweli nikamshukuru Mungu. Kwa nini rais amefanya jambo jema ambalo linatunza utu na heshima ya jamii yetu.
Kwa jamii za kwetu za Maasai, niko hapa ni kiongozi zaidi ya miaka 20, lakini sijawahi kuona hii kasumba inayoendelea kwa sasa. Tumegawanyika sana, tumeingiliwa na mpasuko mkubwa mno, lakini kuna eneo ambalo nalilaumu, ili mnisikilize vizuri, ili kama ni hukumu inapaswa basi nikapatiwa hukumu au ikaahirishwe hiyo hukumu. Wazee wanatugawa, wanawachukua watoto na wale watoto wanatukana wazee. Lakini tumepasuka, unakuta viongozi wale wa mila baadhi wanawachukua watoto na kuwaweka mabegani kwa ajili ya kwenda kutandika wazee, ama ni wa rika lao au ni wa wengine, kwa ushabiki. Nataka niwaambie mambo yafuatayo. Itabebwa hivyo, lakini msifikiri mnawaponyesha wale watoto, kwa sababu wale wazee wapo tu, hata mkiwadharau, lakini wapo, ni wazee wa rika lingine au ni baba zao. Mnapokwenda kuwatukana hivi, kuna usalama hapo? Kwa nini wewe mzee usimtafute wewe mzee mwenzako ukamtukana wewe ukaacha mtoto? Usimtume mtoto, atakwenda kuokota vitu ambavyo sio sahihi. Kwanza sio mila zetu, lakini pia sio utaratibu mzuri wa heshima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mambo machache ambayo yametokea katika nchi yetu ambayo sisi tunataka kupaza sauti. Kuna swala la ubakaji, utekaji na ndoa ya jinsia moja. Wamasai tunasema huku haipo kwenye mila yetu na haitatokea. Kwa hiyo rika ambayo yuko kwenye ulinzi wahakikishe kwamba Wamasai wanakuwa salama, hakuna ndoa ya jinsia moja. Ndoa iliyoko Masaini ni ya kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu, na pale ambapo itatokea wasisite kushirikisha viongozi wa ukoo na viongozi wengine. Nafikiri ambaye atataka kuendeleza na kuhamasisha Masaini itakuwa historia. Tunataka kutamka kabisa haitatokea Masaini na tutahakikisha kwamba hakuna.
Saruni Ole Mshao. Mimi ndio mwenyekiti wa viongozi wote wa rika Tanzania hii. Tunashukuru serikali yetu ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amejaribu sana kukaribisha machifu, akatambua machifu wa Tanzania kwamba wao wanalinda na kukusa maadili katika nchi yetu. Umomonyoko wa maadili, sisi ndio kama mimi sasa, mimi wizara yangu ni ya malezi na makuzi, kuwalea vijana kutoka utotoni mpaka utu uzima. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hatuko mbali na serikali. Vitendo hivi vinavyoendelea, sisi kule Maria tunailaani sana unyongaji, ukatili unaofanyika sasa hivi. Mnasikia kwenye taarifa za habari, mnaziona kwenye TV, mnaziona, tunaziona watoto wetu wanapotezwa, mauaji yamekithiri, lakini tunailaani kwa nguvu zote. Kwa hiyo hatuko mbali na serikali.
Ni nafasi ambazo mnatakiwa kusimama kwenye jamii kuwa wapatanishi, lakini kuwa viongozi bora.
Jamii yetu ya Wamasai tumejaliwa kuwa wajasiri. Kakaangu huyu ameshakaa kiti kimoja na Mheshimiwa Rais akiwa kama mneki, mjumbe wa mkutano mkuu, lakini leo ni mgeni rasmi hapa. Mimi naomba kitu kimoja, tumuombee Mungu.
Na Mheshimiwa Rais kama atanisikia kupitia sherehe hii, kakaangu huyu Meijo anafaa, ameiva. Ukiona mtu anatumiwa kwenye sherehe za Kimasai, huyo mtu ameaminiwa 100%, ana akili timamu. Hivyo Mheshimiwa Rais, muangalie huyu mtu, naamini hivi ni vyombo vya habari vitamfikia.